Siamini kilichotokea, siamini hata alikuwa anawaza nini, lakini ni ngumu sana kuamini kwamba tangu utotoni hizi ndoto zilidumu katika maisha yake. Siamini kitu hiki, kwa nini alifanya hivi? Lakini hivi alitambua kwamba itakuja kumlipa zaidi na zaidi. Siamini nachokwambia vipi, lakini hivyo ndo ukweli ulivyo na kuambia leo hii kupitia hapa hapa. Jamaa anaitwa GREGORY CREWDSON, ni Marekani, lakini ni fotografa wa kwanza ambaye amevunja rekodi duniani. Aliwekeza zaidi ya dola milioni za Kimarekani kwa ajili ya kupiga picha moja tu, akaitengenezea mazingira ambayo kila mtu hakaishangaa ile picha. Alifanya nini unajua? Huyu mshikaji ambaye anakaa Marekani, asili yake ni pale pale Marekani, anaitwa GREGORY CREWDSON kama nilivyokuambia. Jamaa alikuwa ni mpiga picha au kwa Kiingereza unasema photographer, ambaye aliwekeza pesa mingi katika upigaji wa picha. Sehemu ambayo ilikuwa ana plani kupiga picha palikuwa na msitu mkubwa sana, lakini yeye akaufanyia usafi ule msitu na kujenga majengo makubwa sana, ili mradi tu apate picha ambayo anaipenda. Huyo anaitwa GREGORY CREWDSON bana. Kwa hiyo fedha ambayo aliwekeza katika upigaji wa picha yake ilikuwa ni dola zaidi ya milioni za Kimarekani, ili apate picha tu aweze kutimiza lengo lake, ambayo picha hiyo alijua kwamba mazingira haya nikitengeneza nitapata picha ambayo iko bora kabisa. Lakini picha ile ambayo aliipiga ilikuwa picha maarufu kabisa duniani na kumsababisha awe maarufu kabisa duniani na kuwa photographer ambaye hawezi kusahaulika mpaka leo. Lake jina naitwa GREGORY CREWDSON. Unaweza mcheki Google alafu kaangalia vitu gani ambavyo amefanya. Lakini mimi nikasema so case lazima nikuambie tu. Kwa ile fedha ambayo aliwekeza katika upigaji wa picha moja ilimlipa mara 5 zaidi ya ile fedha ambayo aliwekeza. Dola milioni za Kimarekani sio fedha ndogo kwa kawaida. Utajaribu kuconvert kwa pesa yetu ya Tanzania itakuwa ni kama shilingi ngapi? Utaniambia. Kwa hiyo kila kitu ambacho unakifanya ukiinvesti utafanikiwa, kwa sababu hata GREGORY CREWDSON ambaye tunamzungumzia leo alifanikiwa, lakini aliinvesti pesa nyingi sana katika upigaji wa picha. Je, ni photographer gani ambao wanamkubali duniani anaweza kutumia fedha nyingi kama GREGORY CREWDSON? So Tanzania ni photographer gani ambaye unahisi ashawahi kuwekeza pesa mingi katika upigaji wa picha? Shady Romy, Mr. Confidence, the title, subscribe, share na wana, alafu ambie kwamba hii ndio chemba ambayo unapata zile mambo ambazo ni nzuri kabisa. E bana, next time nitakujulisha ni nani ambaye alivunja rekodi ya kutengeneza gari au kutengeneza gari ambayo lina fedha nyingi sana kwa thamani yake. Mina sign out.